It's a chat, in a chat, it's a chat, Joe on a chat. It's a chat, in a chat, WanawakeLive Chat.
Karibuni sana kwenye WanawakeLive Chat. Kama kawaida nakuaga na washikaji zangu, tunakaa tunapiga story mbalimbali. Lakini pia kunakuwa na mada za mbili tatu ambazo tunajadili mambo yetu ambayo yako mjini. Sasa leo bana hapa pamoja na mengine yote tutakayodiscuss kuna swala la password kwenye simu. Washikaji zangu ambao tuko wote hapa tutajaribu kudadavua kidogo masuala ya password kwenye simu mzee. Vipi?
Lakini kwanza lazima tuambie tuko wapi kwanza.
Okay, leo tuko hapa, leo ni Shishi Food.
Wapi?
Hapa unaambiwa kuna mambo yote ya vyakula vitamu. Unaambiwa kula kujigaragaza kwa Shishi hapa. Kuna vitu vizito, vitu amazing. Kwa hiyo leo tuko kwa Shishi na kama unavyoona tayari WanawakeLive Chat imependeza na washikaji wetu wengi, nadhani pia utakuwa unawafahamu. Lakini kumbuka na wewe unaweza kuengage na sisi kupitia keyboard yako, simu yako, ukatuambia vipi swala la password kwenye simu ya mpenzi wako,
Ya mpenzi wako au mume wako.
Mke wako.
Yeyote girlfriend wako.
Girlfriend wako.
Unaichukuliaje au
Yaani inakuwaje?
Unachukuliaje?
unasaidia nini?
Anaijua?
Uwepo
Unasaidia nini?
Wewe una
isiwepo?
Na kwa nini uweke password kwenye simu?
password ya waifu? Waifu ana password yako?
Ana password yako?
Unaweza kuishi na simu yako bila password?
Au unaweza leo ukatoa password?
Yes.
Unaweza ukaiacha hapo.
Unajua sasa sisi kiukweli mtu kama mimi mtu wa zamani.
Old school.
Tukikaa hivi unaweza kuona tuko sawa, kumbe mimi mwendo kidogo nime upige. Kwa hiyo
Sio kidogo Venture. Tangu mimi nasoma.
Yaani toka uanze kumsikia Venture.
Uko shule.
Ah no.
Yeye ameanza ku DJ na cassette bwana.
Unajua mzee Musa mzee Super Black kama zina marinate kwa mzee yaani mwendo kwa piga kidogo mzee mwendo kwa piga mwingi sana.
Alafu nini? Ile tukikaa kaa naye najua na yupo yu.
Yupo Kumbe mzee tangu enzi Alpha na Omega.
alafu ninaposema mzee hapa naonekana kama mzee kweli, kwa sababu kama hapa sijapiga vitu vyangu. Nimekuwa kama ghafla ghafla hivi. Nikipiga vitu vyangu vya
Sasa kama hapo ndo umeshtukizwa kuja rasmi inakuwa.
Yeah, ndio hapo sasa.
Wewe sikiza,
bana,
Wazee wetu wa zamani.
kata simu bwana.
Chomoa betri.
password bana, mimi kiukweli ni naona kama ni kitu ambacho nakitumia kwa ajili ya safety tu ya security ya simu. Umeelewa? Lakini makando kando yale kiukweli, yani mimi nishachaga hayo. Umeelewa?
Sasa sio kuachaga au unafanya.
Kama ni safety tu.
Kama ni safety, mke wako anaweza akashika.
Mke wako anaweza akawa na password yako?
Anayo.
Sio kesi.
Ah, nayo.
Anayo?
Anayo.
Venture, ngoja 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 ngoja.
Awe mjanja sasa. Awe mjanja akiona kidole kimeenda hivi, zile pattern zile.
Venture, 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 venture. Venture, venture. Venture.
Asipoweza kukariri shauri zake. Lakini mimi napiga hivi.
Venture, nakumbusha tu. Hakuna haja ya kuchuma dhambi ndogo ndogo. Wewe nyosha maelezo, anayo hana basi.
Anayo hana.
Hivi ukichuma dhambi julikana dhambi imenona.
Ana
Mpaka sasa michoro, mpaka sasa
Basi, wewe unazungumza.
Lakini leo ukirudi nyumbani akidemand hiyo, unaweza ukampa password?
michoro tena kama mtu acha
akiitaka.
Akiitaka.
Unajua ile nipe nikupe.
Eh?
Nipe nikupe.
Nipe nikupe. Ah, okay.
Nipe yako na mimi nikupe yangu, haina kesi.
Sawa. Haina kesi.
Yeah. Yaani kama madhambi kidogo, yani zile pasi tu zile.
Lakini baada ya
Sio zile ajali, pasi tu kidogo unaweza kukutana nazo lakini
Password, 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 password is a problem.
Sawa.
Yaani kwamba yatakayomkuta.
Yaani Venture anasema eti akiangalia ile michoro. Kwa hiyo Mama Lia bingwa wa geography. Anajua
Unajua nakumbuka nini? Zile ramani za contour.
sasa hivi siku tumerahisishiwa.
Unachora tu zedi.
Sio tena maana sisi na utu uzima huu. Unaweza ukaweka simu mwaka wako wa babu kuzaliwa kwa usahau. Ukaingia tena mzee simu inabidi tena upeleke.
Mafundi.
Ikaflashiwa.
Wale unaweza sasa iPhone unaifanyaje?
Sasa mimi na rafiki yangu aliyokaa, sasa Venture, mimi na rafiki yangu aliyokaa nani ile ya macho ile.
Kwa hiyo sasa hivi ile
Basi tungi ile mkewe alikuwa anamfungua labda anafungua macho yake. Aliweka ile na kidole. Yeye kama itapo tu kanga.
Akishalewa.
Anambia anapitia kurasa na utaratibu mzima. Mimi password siweki kwa sababu sina wasiwasi wowote.
Kwa hiyo hata hapa mna password nganganga.
Password ya maisha yangu tu.
Ah, okay.
Vipi? Wife anayo.
Mzee kigogo bwana. Simu lakini zina password.
Of course, mimi simu kwa password nikiweka ni kwa sababu unajua simu zina tabia za kujipiga. Unajua sisi tunahangaika hangaika wakati Simu tunaweka mfukoni. Kuanza kushangaa imejibonyeza kwenye namba ya Meki, Meki anapokea.
Mhm.
Akikata kumbe simu baadaye inajigusa inapiga tena kwa Meki. Ushaona, unaona ile mtu unashangaa, mbona ni Mwalanga amenipigia sana simu?
Mbona naongea
Ana shida gani? Kumbe yeye simu ilikuwa inajipiga. Labda baadaye sasa mimi sijajua kuna unarudisha tena simu. Mwalanga mbona umenipigia sana? Naambia bwana Meki simu yangu bwana, na inaonekana kwa piga lakini sijakupigia.
Yeah.
Ndo hiyo pia ambayo mimi wanapenda kufanya, inasaidia kwa sababu hiyo, lakini sina jambo jingine lolote la kuweka
Inasaidia.
Kwa hiyo mpenzi
password.
No, no.
wako au mke wako ana password ya simu yako.
Ya simu zako.
Yaani simu yako unaweza kuiacha hapa kaingia
Mimi bahati nzuri mwenzangu yuko nje ya Tanzania.
Okay.
Kwa hiyo akiwepo
Akirudi
Akirudi.
akirudi hapa, kwanza simu yangu pia huwa anapenda kuwa nayo.
au pia
Kwa hiyo sina tatizo lolote.
una kesi.
Namwambia tu bwana
Na wewe pia unakuwa upatikane kwa muda mrefu kwenye simu, sio?
kupatikana patikana.
Ah.
Ile nini sio ile ile ulisema fly kina fly nini kile?
Unaweka kindege. Kindege. Fly mode.
Moja.
Mimi kile wasiweki.
Fly mode. Watu wakishaingia nyumbani tu
Kile mimi kile
au unasafisha njia kwanza.
wanatia kindege.
Sasa wewe sasa imekuwa motorcade ya polisi hiyo.
Bi mkubwa anakuja.
Sasa hicho kwenda wapi? Kwa
Traffic.
Hiyo
Lakini mwisho wa
hiyo mimi natumia
kusafisha njia ni hivi.
siku
motorcade ya polisi.
Njia. Bingwa anakuja.
We.
Bingwa anakuja.
Anaingia.
lakini mwisho wa siku tunataka tujue kwa nini watu wengi wanaweka password
Bingwa anakuja. Hatari.
Unajua yule baba kweli
kwenye simu zao, na
Sawa.
ananiambia toka amekuja nimepiga
wengi tunaamini kwamba
Umesafisha njia.
Asimamisha
wanaweka kwa sababu
simu.
traffic.
wanakuwa na vitu vyao vya pembeni, hasa mume
Watu wanasimamisha mwenge huko wapi?
Ananiambia
anaweka password kwenye simu yake na hauijui, alafu hawezi kuweka simu hivi, lazima igeuze. Kwa nini?
Afu Meki bwana. Yeye amezungumzia experience yake.
Huo moto uliokuwa naye wewe. Ngoja.
Meki, watu hatufanani.
Musa.
Hii hapa dhahiri shari kama vazi la kahaba nimeweka hapa juu.
Tulia basi. Ndio maana nikasema vipi ulichokizungumza umezungumza experience
Nimefunika.
Sio experience yako.
yako. Sio mbaya kwenye pita pita zako umekutana na watu wa namna hii.
ndio
Kwani ng'ombe? Ukaja kukutana na watu wa namna hii ila hii.
wameshatia kindege.
Yaani Musa huyu.
Kwa hiyo hizi ni katika hizi.
Lakini sasa hivi sasa mimi nitawaambia, sasa hivi kuna komesha hiyo. Kuna app moja hiyo hatari. Yaani kama unataka mzigo wote upate, wala usihangaike kusearch simu. Sasa eti simu inaita iti. Message zinaingia zingie. Yaani hiyo ukilipia tu kama 40 hivi. Mzigo wote mkeka unaingia kwako.
We, watu watauana.
Ndio hivyo sasa. Kwa hiyo nyinyi msihangaike.
Usihangaike na nini?
Kama
Na
Na
ukiona mtu mjanja
password.
password.
mjanja anaficha ficha simu, wewe niambie mimi.
Jamaa anajipigia.
Sasa tukwambie ngoja ngoja.
Huyu bwana anatangaza biashara sasa ya application.
Wewe yeye tukwambie yeye mwenyewe
Ambieni.
Venture.
password unatumia, wewe atuambie.
Yeye mwenyewe anatumia.
Venture. Hebu angalia.
Wewe password unatumia.
Unajua venture bwana, kwa sababu ya umri. Simu ninunue mimi. Vocha nimwekee mimi.
Bando.
Mimi. Oh, si nataka protector mimi. Cover mimi.
Macho matatu
Mimi. Niange na password tena. Venture hapana. Hapo unaikuta umekabia chumbani, kabia nje.
Kweli.
Umemwelewa?
Yaani mambo hayo. Yaani hapo unakuta umekabia chumbani, mtu ashangia paka chumbani tena. Kila kitu umenunua unamkaba nini?
Unamkaba nini?
Si umeshanunua wewe. Simu yako wewe, si ndio? Mama hii hapa zawadi.
Ndio.
Macho mangapi? Mawili ya kutosha. Matatu.
Matatu.
Kuna manne imetoka.
Tufu.
Alafu sasa wewe tena upate tabu eti password yake lazima ni nayo.
Kama ameniacha huyo.
Ya nini wakati simu umenunua wewe? Au mkubwa hujanunua simu ya boxi.
Sijamuelewa.
Kama simu itoa mwenyewe kwenye box unapata naye tabu ya nini?
Yaani haina haja ya kuwa na stress.
Kodi anasema hajazielewa.
Yeah.
Sijaelewa.
Hata mimi sijaelewa.
Unajua, no, kwambieni kitu, kitabu ambacho umekisoma mwanzo mpaka mwisho, alafu hujakielewa, kifunge keke pembeni, jua hujaandikiwa wewe. Somo liko
This is Musa.
Musa tatizo ana ujinga mwingi.
Hamna. Kwani ni matangazo ya kusema tunarudia? Vipi bwana? Alielewa kaelewa. Kama hujaondoka na chochote
Meki umemuelewa?
Kabisa, nimenyoka naye.
Anasemaje?
Yaani yule ni mke wake. Amenunua kila kitu. Simu kanunua yeye. Cover kanunua yeye. Kila kitu kanunua yeye.
screen protector mimi.
Kila kitu yeye.
Na simu itoka kwenye box.
Sasa anataka hiyo password ya nini?
Lakini kumbuka tulivyozungumzia hapa ni kwamba kwa wewe ni password yako wewe, mke wako anaijua, mpenzi wako.
Mimi mke wangu anajua password ya benki. Password ya simu haijui.
Password ya hizi mitandao ya simu, sio Tigo Pesa, M-Pesa, ni yeye anaijua. Lakini kufungua mpaka kuingia kule ndio access bado hajapenda nafungua.
Kwa hiyo maana wewe sasa hivi ukienda nyumbani ukiacha simu yako yeye hawezi kuiaccess.
Sasa hii access hivi kati na simu yake. Na ina access.
Lakini pia
Unajua lazima no, lazima tufikie pahala. Yaani ukijiona hujiamini sana utaomba password ya mwenzio. Na ujue utakuwa una tatizo na mwenzio. Ndio maana unataka password yake kwa sababu wewe utakuwa hujiamini. Kuna tatizo hapo pahala. Lakini kama hakuna tatizo pahala hapo, password hutaihitaji kwa sababu utakuwa uko happy. Ukianza kujiona unahitaji kujua password ya mwenzio, ujue kuna tatizo. Ndio maana kwenye masuala ya financial basi mimi naweza nikawa sipo, lakini kuna dharura imetokea bana, kadi ile pale ipo, kachukue nini mzigo lipo hapo, si ndio? Kwenye masuala ya mawasiliano na vitu kama hivyo, huyu si mtu wako wewe wa karibu, kwa sababu ukitoka wewe, yeye ndo anakuja kwenye communication, si ndio? Si mna communicate nini? Sasa ukiona unataka kuanza kupata password ya mwenzio, jua kuna mvunjiko wa mawasiliano hapo. Yaani kuna pahala kidogo.
Unajua lazima mtu wako uhakikishe usalama kila mahali. Swala sio tu pesa.
Hapana, swala la password za kwenye simu sio swala kwamba eti mkeo asijue.
Hiyo kama yuko safe au hayuko safe.
Swala la password Hapana. Hapo mnakosea.
Kwa nini wewe unaona shida kutoa password yako?
Sioni shida, ila tukirejea tu huko nyuma, wewe ni muumini. Wewe si ni Christian. Unaamini kama baba ni kichwa?
Kichwa cha nini?
Cha familia. Baba ni kichwa. Wewe mama ametajwa, mama ni kiungo gani kwenye
shingo? Sasa hicho kichwa bila shingo kitazunguka.
Ndio nasema hivi, ndio maana nakuuliza mama ametajwa kiungo gani?
Sio baba.
Kwa kushoto.
Wote walikuwa ubavu wa
Sasa ukishapata kujua mama anatokea eneo gani la mwili, ndio fahamu thamani ya kichwa.
Shirika la Haki za Wanawake maarufu kama HAWA kwa kushirikiana na WanawakeLive chini ya mkurugenzi wake Joyce Kiria wanakuletea fursa ya ajira ya kazi za nyumbani kwa wasichana. Mshahara ni shilingi 100,000 kwa mwezi. Shirika linasimamia haki zote na maslahi ya wafanyakazi wa majumbani pamoja na kuondoa kwenye manyanyaso ya aina mbalimbali dhidi ya wale waajiri makatili. Wasiliana nasi kwa simu nambari 0783137777. Dada, changamkia fursa hii adhimu. Ajira yako, tabasamu lako.
WanawakeLive.
Huyu ni Ana, elimu yake ni kidato cha 4, mchangamfu, maridadi na anapenda kupiga kazi. Na huyu ni Msonjo, kijana mwenye degree ya accounts, mwadilifu na yuko makini katika kila anachokifanya. Wote hawa ni vijana wa Kitanzania waliopata mafunzo ya kiwango cha juu cha upigaji kazi chini ya usimamizi wa taasisi ya vijana Piga Kazi ili kuijenga Tanzania mpya. Vijana wameiva na wako tayari kukusaidia katika kazi za uhasibu, mauzo na masoko, kwenye vituo vya mafuta, supermarket, mahotelini na katika kila unapohitaji wasaidizi wa kuifikisha biashara yako kutoka hatua moja kwenda nyingine. Hii si fursa tu, bali ni kuondoa dhana ya uvivu na badala yake kuijenga Tanzania ya wachapakazi. Kupata vijana hawa wapiga kazi, tupigie simu namba 0783137777. Ewe kijana mwenye elimu na kujitambua, jiunge na mpango huu sasa. Usiseme fursa ya kazi, sema piga kazi.
Umeona kichwa kilivyo? Kina macho, kina masikio, kina mdomo, Umeona?
vitu vyote muhimu.
Kina meno.
Huwezi kuuliza password ya baba wewe vipi? Baba kichwa nyinyi.
Ya mama unaweza kauliza.
Aba ngoja sasa, ngoja tu switch.
Unaweza kauliza password.
Sasa mama unamuulizaje wakati mama ndo nashakwambia tangu mwanzo kwamba simu nimenunua mimi. Vocha nimeweka mimi. Mama si ubavu. Sasa vipi nyinyi jamani? Wewe unapata tabu na mama. Ukianza kupata tabu na mama, jua wewe unashindwa kutimiza majukumu yako.
Musa, sasa kama mama ndio bingwa.
Hauko sipo sababu sijifundisha kwenye masuala haya.
Kama mama ndio bingwa.
Masomo haya sijasomea.
Yaani ndio inakuja.
Mimi nimezoea kujua baba ni kichwa.
Hao tuachie kina mama.
Hao tuachie kina mama wenyewe. Ya kina mama uliza kina mama wenyewe.
Nyinyi
Wao wanafanyaje? Ngoja.
Nyinyi wanawake watatu mko hapa.
Ngoja mimi nimuulize swali vizuri. Ili nyinyi mnapokuwa na shughuli zenu zile za kikazi.
Yes.
Kwa mchua kijana mwa kukuza kipaji. Huwa mnafanyaje?
Kwa ajili ya
Kwenye usimamizi, password na kila kitu.
Wanakaa baba.
Kwa sababu yule hawezi kuweka password.
Sababu simu kanunuliwa na mama.
Nimenunua mimi.
Umeelewa vizuri eh?
Kaja kule kule.
Ndio katika.
Na katika.
Yale.
Ndio.
Haya.
Alafu
password.
Sasa wageuzie hilo swali. Je, ni mtu wako, mpenzi wako, mume wako? Nyinyi wasichana mko hapa wanawake. Ngoja kwanza.
Hatari kuliko Wazito sana.
Kwa nyinyi hapo nyinyi. Mnataka mjue password za waume zenu, wanaume zenu.
Mimi natamani kama mimi natamani mume wangu asinifiche.
Alafu tuambie kwa nini?
Kwa sababu mimi naamini kama hauna kitu chochote ambacho unafanya tofauti. Yaani kama hauna kitu chochote unafanya tofauti, huwezi kuweka password.
Chakula tayari dada?
Kwa nini unaweka password?
Unaweka password kwa sababu, simuulize swali. Unajua kwenye simu za kina baba hizi. Hizi simu za kina baba, hii ndio ofisi. Ina vitu vingi huko. Kuna wakati mwingine unajua baba analipa kodi ya nyumba mwaka mzima. Unajua ile ametoa wapi wakati mshahara mama unaojua. Amelipa ada za watoto shule. Unajua ile akatoa wapi? Wakati tunajua na tunalipana kila mwisho wa mwezi. Wewe unamuulizaga mume ile ambayo umetoa wapi? Wewe unakwenda saluni, umevaa, umependeza, gari yako imewekwa mafuta, mama unakwenda unarudi. Inalingana na mshahara wa bwanako. Tukubaliane hapa. Baba ile nyingine anatoa wapi? Ndio miujiza inayofanyika.
Lakini Musa, kuna
hiyo miujiza inapofanyika sasa ndio masuala ya password yanapokuwaga magumu.
Sasa kuna wanawake wengine pia nao wana weight ya 50-50 kwenye nyumba.
Mimi ndo masomo sijasomea nakwambia. Mimi nasomea mimi masomo haya.
Hiyo kimtoni sana.
Hujanielewa maana yangu vipi? Yaani sio weight 50-50 uwezo, na wao pia wana hela.
Si ndio hiyo, si ndio kimtoni.
Kwa hiyo sio kimtoni hata hapa.
Hata hapa ina maana wewe venture bana. Yaani kwa hiyo sasa mimi mama nyumbani.
Venture.
Jeuri kivipi?
Yaani umeelewa point yangu?
Mimi nadhani sisi tu declare interest. Mimi na Venture ni watu tunatoka mkoa wa Mara. Hatujawahi kuamini eti mama ndio awe na kipato nitunze mimi. Mimi nisikilize basi vizuri.
Anakutunza, hujaelewa yani. Yaani Yake.
Sasa yeye ana income yake. Lakini akija hapa kwenye territory mimi unajua nyinyi mnakosea kitu kimoja. Mnachanganya kitu ambacho hapo ndo wengi mnataka kuwa na haki sawa ambapo haiwezekani. Sisi huku Afrika mimi ndiye naoa.
Musa unasemaje?
Hatuoani. Huko Afrika mimi ndiye nafanya nini? Hatuoani. Na kama mimi ndiye naoa, rejea katika vitabu vyote. Ukienda katika Qur'ani kule utaambiwa rijalu kawamuna nisa, ukienda katika Bible utaambiwa baba ni kichwa. Sasa ukiondoka hapo ukisema mkeo ana kipato, jua tatizo liko kwako. Sasa utakubali
kweli nilikuwa nakujibu wewe. Wewe ulikuwa unasema kwa sababu mimi ndo breadwinner, mimi ndo mambo yote napata humu, utaulizaje mambo ya password?
Yaani mama naye hata
Lakini mama nacho.
Una malimao kidogo.
Sio jeuri, sisi tulivyolelewa nyumbani.
Huyu hata kama mzigo
Ujeuri wa Kikuria, ujue hata
Sio ujeuri, ndio utaratibu tuliolewa sisi nyumbani kwamba wewe ndio baba, ndiye njia kuu ya uchumi.
Lakini sasa ana hela zake.
Sasa uchumi Pambana, si kama hivi tunavyoyumba.
mama ndio kama ndio mwamba. Umeshazidiwa sasa. Yaani ona.
Kwa hiyo siku
Kila ukifurukuta mzee Kila ukifurukuta bila.
Hiyo inaitwa dharura sasa. Dharura sasa hiyo. Tunakuja kwenye emergency.
Mama
Emergency itabidiki.
No, alafu lakini pia awe realistic. Hali ya maisha sasa hivi wanawake wengi sana kwenye familia wanachangia kipato cha familia. Tofauti wewe unazungumzia zama zilizopita, sio zama za sasa hivi.
Sasa mimi labda na experience ya marafiki zangu ambao wao wake zao wana kipato. Labda sitawataja kwa majina. Lakini bana, tatizo la kwanza mkeo akiwa na kipato ndani. We hauna. Ujue tu kuna tatizo litatokea.
Yaani wewe hauna kabisa.
Sio hauna kabisa, hata kama uliumba hapa kati. Hata kama uliumba hapa kati. Inakuwa ni tatizo. Na hilo limethibitika kwa sababu gani? Kiukweli kabisa baba unakosa nyenzo kuu ambao ni uchumi wa kuiongoza familia. Na baba ukishakosa nyenzo hiyo kuu ya kiuchumi, wanaume wote lazima tukubaliane. Kama huna kitu huna sauti. Unajua hata kwenye familia huwezi kuzungumza. Kwenye kikao cha ukoo kwa kitu, wanaume wamekaa namna hii. Wewe unachangia nini? Ah, ndio kuna msiba umetokea kwetu Musoma. Wewe unajua kukodisha gari kutoka. Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Hata mimi
Samani. Let me tell you one thing today. Naomba nikwambie.
Maya, mwacha malize.
Mmekaa kwenye kikao namna hii cha familia cha ukoo. Dar es Salaam hapa mjini mtu kafa. Kusafirisha maiti kwenda wapi? Musoma. Unajua fuso shingapi au kosa shingapi mpaka Musoma?
1,200,000.
1,200,000 nakwambia mnaenda Moshi. Wewe kata simu, toa betri. Tunazungumzia umbali wa kilomita 1500 kutoka Dar es Salaam kuipata Musoma. Na hapo bado hamjafika sehemu ya kwenda kumlaza. Sisi kwetu kijijini Mgango, mnapita pale Musoma mjini mnakwenda mbele huko kilomita karibuni 60 50. Haiwezekani ukakaa mbele ya wanaume hapa. Hata Moshi wanaitumia. Eti wenzako wanaanza kuchanga laki mbili mbili, laki tatu tatu, sababu inahitajika milioni 3 ya kukodisha tu usafiri. Hiyo ni costa kwenda na kurudi milioni 3. Iende Musoma, mafuta sasa hivi lita moja 2400. Msifanye masiara. Sasa wewe uje unakaa una contribute nini hapa kama una uchumi? Kama una uchumi kiukweli kabisa unapoteza nguvu za kiume. Una lose power, hauwezi. Unachangia nini?
Hata kama una busara vipi huwezi kusikilizwa. Ndio itabakia stage wewe mkaka mkubwa ambaye hebu msikilize mdogo wako Musa hapa anaongea nini?
Yuko wapi?
Ah, mimi nitatoa milioni 2, wewe unasema nini tena?
Nani binti?
Hata kama ni dada yako anaolewa.
Wewe kidogo malimao malimao ndio mimi.
Yaani hiyo kitu haizuiliki.
No,
Naomba
Malimao kidogo malimao.
lakini
nikwambie kuna mipaka ya baba na nguvu ya baba katika swala la uchumi. Kama baba hana uchumi, wewe sio baba.
sawa, kama ni kweli unachosema kama baba hana uchumi.
Sio kweli, hiyo ni opinion.
No, no, no. Mimi namwambia ni kweli anachokisema.
Hiyo si kwetu Musoma, si kwetu Musoma.
Yes, ni kweli anachosema.
Ni kweli anachosema.
Nisikilize kwanza. Yaani hicho anachosema, yes.
Huyu ananielewa, ndio kubishana.
Anachosema kwamba baba, anachosema baba kama huna uchumi kabisa, yani kabisa kabisa, ni kweli una lose power.
Unafahamu maamuzi gani nyumbani?
Hiyo ni kweli. Lakini tuchukulie mfano kwamba ni baba ambaye labda alikuwa yuko vizuri, alikuwa na kazi zake, alikuwa na biashara, alikuwa na income tuseme.
Ndio.
Wherever, either ni biashara, alikuwa ameajiriwa, vyovyote vile.
Au mnazungumzia Mario, tofautisha.
No, no, mimi sasa sizungumzii Mario. Mimi sizungumzii Mario.
Sikiliza vizuri mwenzio.
Lakini kama mtu ana kisu zaidi, kama
Unazungumzia baba.
Ngoja mwache aseme.
Joyce, Joyce.
mama ana kisu zaidi.
Kwa sababu wewe unaweza ukawa yani mwanaume ana kipato chake, lakini kwa maisha sasa hivi kuna wanawake wana kipato zaidi.
No.
Sasa mama kama ana kipato zaidi, wewe mwanaume
No, nisikilize.
Yaani mwanaume anakuwa hana nguvu.
unakuwa Mario.
Hii alosema Musa
Oh,
Sasa
sio.
sasa kama mwanaume ana
unaamua sasa hela ya mafuta kutoka nyumbani na kumwomba mkeo.
Na maana kwani maana yake nini? Kwani maana yake nini?
kwa sababu wewe venture, wewe ni Mario.
Mimi? Hapana. Sababu mimi
Kwa sababu si una shughuli zako na biashara zako, ndio unachosema, lakini unaweza kukuta mkeo anakuzidi kisu.
anazidi. Basi inabidi niwe mpole.
Sasa unakuwa
Na sio uwe mpole, utabaki tu kuwa kama baba, lakini tu ni kwamba mkeo kakuzidi kidogo.
Sasa tatizo nyie, unajua ni kwamba kitu kimoja. Nyie mnachokiongelea hamuongelei uhalisia.
Venture waambie hawa leo.
Twende kwenye uhalisia.
Ndio na mimi nataka tuongee uhalisia.
Mwanamke akiwa na kisu inakuwa ni shida sana.
Shida ndio hiyo nataka kusema.
Sasa ana kisu wewe una kabisa.
Kama mwanaume ngoja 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 ngoja.
No, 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 no.
Kwa sababu anachukua nafasi ya baba, kwa sababu sasa kufanya maamuzi.
Sema.
No.
Tunataka gari fulani nunulie, mama ananunua.
Ngoja. Ametake over.
Umeme ndani ya nyumba mkubwa umekausha namna hii.
Mama lakini
Unacheza remote AC. Wewe mpuzi.
wewe nani sasa unajihitaji sasa?
Wewe unajihitaji wewe.
Unajihitaji.
Musa ni kweli.
Lazima
Lakini ngoja
Wewe Musa.
Wewe unajiita nani?
Wewe Musa.
Wewe Musa, wewe unatembea kama ordinary.
kwani ona, kwani ving'asti ni nini? Ving'asti nini?
Unajua Musa anachoongea ni sahihi.
Umesikia Joyce? Wewe yani anasema Musa, wewe unatembea kama ordinary hivi home.
Ni vipi? Haiwezekani. Haiwezekani bana.
Ona, ngoja niwaambie kitu kimoja. Ving'asti ni nini?
Yaani wewe vipi?
Ving'asti ni wale vijana ambao
Yaani how come? Chuma vipi yani?
wanatambalia line ya nani, line ya
Fursa.
Ndio maana password ya baba haitoki.
mama.
Mteremko.
Mjadala uko pale pale.
Inawezekana pia yule kijana ana vipato vyake.
Ndio maana password ya gomba.
Baba ana wajibu.
Umeelewa? Lakini havilingani na vya mama kwa sababu mama ndio ana provide zaidi. Kwa hiyo ukishakuwa kwenye familia ambayo mama ana provide zaidi, yani wewe ni king'asti tu hata kama una umri gani.
Jamani, ngojeni mimi nimalize nilichokuwa nataka kusema.
That's reality.
Sema sema sema.
Mimi nimesema hivi, what if kwamba Musa hapo saizi wewe una income yako nzuri, either umeajiriwa, una income popote vile ambavyo una income. Bahati mbaya tu, mfano labda kwa wenzetu ambao wenzetu kama wale ambao walikuwa sijui wale ambao sijui wameingia
Ukaporomoka.
Unataka kuja kwenye mfano sahihi lakini unakataa.
kazini. Nisikilize.
Vyeti feki.
Njoo.
Kwenye vyeti feki mfano.
Ndio umeshateleza sasa.
Ni vyeti feki, ameshakubali, ameshagundulika ni vyeti feki, mishahara yote hakuna kinachoingia, kama ulikuwa kuna pension zote vimezuiliwa sijui na nini, kwamba nao ulikuwa unaishi kwa mshahara.
Kaangukia ulipotoka.
Ndio.
Kwamba kila kitu kime seize. Lakini wote mlikuwa mnaenda kazini, wewe ulikuwa na kipato na mama alikuwa na kipato.
Na yeye ana kipato
Ndio.
Tena unaweza kukuta wakati ule wewe ulikuwa na kipato even more than your wife.
zaidi.
Ndio.
Umenielewa? Lakini sasa imefika mahali kwamba kila kitu kimestop, mama sasa ndio engineer.
Sasa wewe ukiteleza,
Umenielewa?
Tulie basi. Ngoja basi anamaliza.
unaenda chini au unapanda juu?
Nisikilize sasa. Nisikilize sasa.
Inategemea na bonde.
Utakapo angukia ndio
Sasa.
Bonde wenyewe.
hapo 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 kuhusu.
Wewe ushajijibu wewe.
Venture, venture.
Una mabonde wewe.
Venture bwana, venture, venture.
Itategemea.
Uteleza uvimbe.
Wewe vipi?
Ila nimemkubali Venture ni mtu wa zamani. Kasemaje mwanzoni? Mwanzoni wakati anajitambulisha anasema, oh, mimi nishakula chumvi nyingi. Yaani sio kwa jibu hilo alilotoa.
Old school.
Kwa jibu alilotoa.
Venture alisemaje?
Maana sasa ndio umeanguka au?
Ndio umeanguka.
Sasa unataka uvimbe wakati
Usha
Na hapo mnamuongezea
ushapinduka.
weka sehemu yako.
kitu kimoja. Yaani sikiliza.
Kubali matokeo.
Usitake kwenda kuvimba eh. Yaani wewe
Kubali matokeo.
Yaani sisi Waswahili wanamsema wao ule.
kubali huko huko ukotoka.
Wanasema mchuma janga ula na
Na
Na wakwao.
kwa kwao utakula na wakwenu baada ya ngoko.
Lakini kweli labda ngoja niulize swali
Mpuzi wewe.
Jamani.
moja.
Kwa hiyo inabidi
Una familia.
Kwa sababu kwenye maisha ups and down ni vitu ambavyo ni vya
awe mpole sasa.
Rudi kwenu.
kawaida.
Lakini kiuhalisia ni kwamba huyu baba hatakuwa na power aliyekuwa nayo wakati ana
Hawezi.
Kwa nini asiwe na power wakati no,
kazi na ana kipato.
Wewe mimi mwanaume nimekuambia hapa, mwanaume unapokuwa huna taira hata nguvu za kiume zinapungua.
kwa nini asiwe na power wakati
Otherwise ni Mario.
Psychology.
Lakini nguvu za kiume automatically zinapunguaga.
Lakini hebu ngoja, lakini niulize swali moja.
jamani?
Kiukweli. Kwa wanaume labda ninyi wanawake mtusaidie. Je, kweli ina maana wanawake ambao wana pesa au wana pesa zaidi ya wanaume zao Wanashindwa kweli kuwaheshimu wanaume zao wakaendelea kuwa mababa.
Sio kweli.
Kwa sababu swala kujisikia kama wewe ni mwanaume kwa sababu upate hela. Pengine liko psychological.
Waliokulia, nakwambia kwamba waliokulia kwenye mazingira ya hofu ya Mungu wapo wanajua baba ni kichwa.
Kwa sababu najua hiyo swala unalosema wewe liko kisaikolojia zaidi kwamba mwanaume kama akiwa atoi hela anakuwa psychological
unashuka una nguvu mzee ukoromi.
Lakini kuna wanawake ambao anaweza kukuweka kwenye position yeye bwana mzee chukua milioni 1 kaa nayo mfukoni.
Au hata meki mwenye simoni hivyo.
Mnanielewa?
Yaani
Amfanyii wewe hivyo au amfanyii nani hivyo?
Te.
Te utarudi kwenu.
Wewe mwanaume kwa tena kwa mzito kubebeka wewe. Kwanza unakuwa na wivu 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 kwa sababu sijiamini. Una kama ile wewe umepata wapi? Yaani unaweza kupewa laki. Umepata wapi?
Lakini umepewa wewe.
Mambo yako hayo. Unaichote mfukoni kidogo. Uko wapi? Uko kwenye kikao. Una confidence babu. Alafu kidogo ndio kwamba nitaribu kazi. Lakini wewe uko vizuri mtee.
Lakini unajua mimi
oh niko kazini mpaka saa 1 anakuja huko. Unakwenda unamchukua mtu wako. Bana kikao ambaye una dharura nyumbani mtoto anaumwa. Chukua mtu wako kwenye gari.
Na confidence zote.
Na nifika nini? Kanio si nini hiyo.
Shirika la Haki za Wanawake maarufu kama HAWA kwa kushirikiana na WanawakeLive chini ya mkurugenzi wake Joyce Kiria wanakuletea fursa ya ajira ya kazi za nyumbani kwa wasichana. Mshahara ni shilingi 100,000 kwa mwezi. Shirika linasimamia haki zote na maslahi ya wafanyakazi wa majumbani pamoja na kuondoa kwenye manyanyaso ya aina mbalimbali dhidi ya wale waajiri makatili. Wasiliana nasi kwa simu nambari 0783137777. Dada, changamkia fursa hii adhimu. Ajira yako, tabasamu lako.
WanawakeLive.
Huyu ni Ana, elimu yake ni kidato cha 4, mchangamfu, maridadi na anapenda kupiga kazi. Na huyu ni Msonjo, kijana mwenye degree ya accounts, mwadilifu na yuko makini katika kila anachokifanya. Wote hawa ni vijana wa Kitanzania waliopata mafunzo ya kiwango cha juu cha upigaji kazi chini ya usimamizi wa taasisi ya vijana Piga Kazi ili kuijenga Tanzania mpya. Vijana wameiva na wako tayari kukusaidia katika kazi za uhasibu, mauzo na masoko, kwenye vituo vya mafuta, supermarket, mahotelini na katika kila unapohitaji wasaidizi wa kuifikisha biashara yako kutoka hatua moja kwenda nyingine. Hii si fursa tu, bali ni kuondoa dhana ya uvivu na badala yake kuijenga Tanzania ya wachapakazi. Kupata vijana hawa wapiga kazi, tupigie simu namba 0783137777. Ewe kijana mwenye elimu na kujitambua, jiunge na mpango huu sasa. Usiseme fursa ya kazi, sema piga kazi.
Of course mtu mwenye mzigo bwana kwenye family huwa anakuwa na power Unaelewa?
kabisa.
Yaani kiukweli kabisa. Wewe tena nikwambie kitu moja, power ya mwanamke.
Na samani ukiwa na mzigo kwenye nyumba, kwenye familia hata baba uulizi password.
Unaulizwaje?
Unaulizwaje password wakati mama unataka kubadilisha gari mpya kila mwaka hii hapo. Unataka simu kali hii hapo. Nyumba unazo wewe. Unaulizaje password?
Baba Junior.
Password baba wewe mtee, utauliza password.
Mwanamke mmoja kwenye mtandao ametrend sana. Baba Junior.
Namjua yule dada.
Baba Junior kamfua. Kamfua mwanamke.
Sijaelewa amemfuaje?
Yaani ukiwa na mzigo ndio wewe unakuwa na power zaidi. Kama ni mwanamke, mzigo ukiwa mwingi, wewe ndio unakuwa power zaidi. Alafu unajua sasa zaidi ni kwamba wanawake wanajua ile kuitumia power yao. Kwa sababu ukienda kuangalia ni ile history, mwanamke anakuwa kwenye familia ambaye baba ndio ana control. Auntie, uncle ndio ana control. Umeelewa? Kuna style fulani kama mtu anakuwa ananyanyasika. Kwa hiyo zile inakuwa tayari na wewe inakuwa unairisi. Ukipata mzigo wewe ndio unakuwa una power ile. Hamna mwanamke ambaye anakuwa na mzigo afu anakuwa mnyonge, basi ujue labda sijui vipi.
No, ndio wale watu ambao wanakuambia kwamba wana hofu na Mungu. Baba, kuna milioni 10 baba, imepatikana kazini. Hivi unajua kuna wanaume wanaishi mpaka leo kwenye ndoa lakini hujui mshahara wa mkewe. Na kila siku mkeo ana hela. Na mpaka leo mafuta unamwekea mkeo, yaani vocha mkeo anakuomba, mshahara wa mama hujui.
Sasa lakini password pia atakayejua ya simu.
Ya kwako wewe.
Atakayejua.
Alafu muende sawa kwenye kila kitu. Ila ni ndio maana kwamba sasa sisi wa baba wakati mwingine unakuta ile kuequalize ya mambo. Sasa mimi si niliokoa. Basi sawa, baki na mshahara wako mama, haina shida. Inabidi uendelee tena kufanya Kwa sababu yale ni majukumu yetu tu.
Ndio.
Mwanamke ameumbwa na shughuli moja tu duniani, uzazi. Kama kuna mtu hapa anaweza kanithibitishia mimi kupitia aidha mwanasaikolojia yoyote shughuli yetu tunajua mama kama hajaumbwa kwenye shughuli hiyo, sidhani. Mwanamke hajaumbwa kuja kufanya kazi duniani hapa. Ni shughuli yao moja tu, uzazi. Familia, walezi wa familia.
Kwa hiyo mama hutaki afanye kazi.
Mwanamume imeandikwa atatafuta kwa jasho, mwanamke atazaa kwa uchungu. How come mwanamke azae kwa uchungu na atafute kwa jasho? Tunawadhulumu.
Kwa hiyo
Kwa hiyo realistic hali ya sasa hivi.
Lakini sasa pamoja na
Sasa unaenda kwenye realistic ndio bado hapo panabidi baba sasa pull up your socks. There is no way.
Unajua ishi koje, vitabu vimeandikwa zamani sana. Kuna kitu cha time pia lazima tukizungumzie.
Ndio.
Biblia, Quran imeandikwa long time ago. Kuna vitu vingine lazima wana relate na time. Kwa scholars wote wanafahamu hicho kitu. Hatuwezi kuishi kwenye zile zama kwamba mama baki mzazi tu sasa hivi. That's impossible. Basi hivyo mambo yatakuwa hayaendi. Kwa hiyo issue ya maisha hayaendi. Lazima mwanamke naye apige mzigo na mwanaume lazima upige mzigo. Yaani wewe lazima mshare some responsibility. Labda key question ni kwamba je, zile original key roles za mwanamke.
Yaani hapo ni nyinyi wanaume mmeshindwa kuendelea kumiliki power yenu ya kusupply mzigo.
Yes.
Wewe vipi wewe?
Njia fupi sana.
Wewe unaenda wapi?
Yaani brother,
Wewe supply mzigo.
Yaani brother katika kama ni hesabu anatumia njia ya magazi juto.
Wewe vipi? Wewe supply mzigo.
Hapa tulipo wametufikisha hapo kwamba wameshindwa kubeba majukumu yao.
Alafu mwambie mama huyo, Lazima tukubaliane, ndio maana kuna watu wanataka kuolewa, yeye ahudumiwe wakati haiwezekani by nature. Yaani angalia, umeona Joyce huyu hapa. Huyu unamchukua Joyce unamweka ndani, unamwambia habari ya mambo yanake, sitaki mambo yako yanake, sitaki kaa ndani hapa. Hapo wewe unamtunza hela tu. Atoki huyu.
Sasa wanawake sasa hivi hawataki.
Yaani sikiliza, aliyekwambia nani? Yaani unataka nini mama? Ah, nataka gari mpya. Wewe unajua nyinyi mna kawaida ya kwenda kukabidhi magari ya na kadi za majina yenu. Sasa kuna watu wao nyumba wanajenga, mama kaa hapa. Sitaki kuona unashughulika na shughuli yoyote. Unataka nini mama? Unataka kwenda Dubai mara moja shopping.
WanawakeLive unatupa kule.
Unaenda wapi WanawakeLive? Mzee ashaka dola 20,000. Wewe una akili wewe? 20, yani dola 20,000 hapo. Wewe mwenyewe unajiuliza nikai deposit kwenye account hapa naanza na nini? Huwezi kumbuka bado WanawakeLive. Kuna mtu kasahau hapa kusupply mzigo.
Ubaya.
Ndio shida.
Musa, ubaya. Mkitupaga mizigo kama hiyo mnakuwa mna follow up. Mama, shilingi ngapi imebaki? Umefanyia nini? Umepeleka wapi? Mbona imeisha haraka? Mbona
umejibiwa huyo bado hajatosheka.
Yaani bado hajasupply.
Mwanaume unapotoa, unajua yani sisi tumejifunza kitu kizuri. Unajua mwanaume kuhonga ni kitu kizuri. Na ili usiulize kama password. Yeye you feel labda tu mtu kama wewe una hela. Lakini hakuna kitu kizuri kama yani una hela, una uwezo wa kufanya makubwa, unampa mkeo unachokitaka, unampa girlfriend anachokitaka.
Akae tu nyumbani.
Kwani wanawake wengi mjini hapa, kwani kinachotokea nini? Kuna baadhi ya wanawake nikuuliza anafanya kazi gani, lakini anaishi maisha mazuri kwa anafanya kazi. Unajua anafanya kazi gani? Anafanya kazi aliyotumwa duniani hapa.
Ipi hiyo?
Uzazi. Wewe hujui au unataka tuanze kuwataja kwa majina hapa tusutu?
No.
Sasa kata simu sasa. Hamna shule anayofanya, shughuli moja. Yeye uzazi anamfurahisha bwana, anamhudumia, ana muda na nani? Na mzee. Basi
Ujue unajua ni juzi Ngoja.
kwa kila siku anakuwa na update version.
Unasikia?
Usiwe mvivu. Niko
kila siku anakuwa na
password uje nayo, uje nayo.
Musa nilisema leo.
Yaani kwanza tujione sisi wenyewe. Wangapi hapa wameweka password simu zao na wangapi hawana?
Yeah.
Kila mtu ana password.
Kila mtu ana password. Kila mtu ana password.
Kama zote.
Yeah.
Na kila mtu password yake ni ya kwake, partner yake
lakini unajua ni
haijui.
Yes. Yaani mimi ninachokiona kiukweli. Twende kwenye uhalisia. Unajua ya mambo haya zamani sisi tulikuwa tuna mambo. Lakini kwa sababu tumekubali utandawazi, tunataka kufuata kila kitu. Mimi nadhani haya mambo ya password haya ni mambo ya umuhimu ambayo tuna entertain. Umeelewa? Mimi nikiweka password wewe usipotaka kujua mimi nina nini ndani, ina maana wewe unani entertain kwamba mimi niwe na vitu vyangu ambavyo naweza nikavificha.
Yaani unaficha kitu.
Alafu wewe ukiwa na password ambayo mimi sijui, ina maana kiuhalisia kuna vitu ambavyo wewe unavificha.
Hutaki mimi nijue.
Umeelewa? Lakini kwa sababu tu ya time na nini tunachukulia bwana Wewe hutaki kuangalia password ya nani?
Ni kawaida.
Sasa
Ni Alafu ni kawaida kwamba kila mtu awe na password yake.
Ni personal.
Umeelewa? Kwa hiyo tunataka tuna entertain tu mambo ya kihuni. Umeelewa? Wewe kaa na uhuni wako na mimi nikae na uhuni wangu, twende. Ukiona ya kwangu mimi utaanza kupiga kelele kidogo, afu baadaye tutaenda sawa. Na baadaye mimi nikiona kwako hivyo, lakini kiukweli kabisa hivi vitu hatukuwa navyo. Sisi hatukuwa navyo. Yaani sisi, wewe ukiona mtu tu anakuangalia kwamba wewe vipi? Mbona jamaa anakuangalia wewe?
Hiyo ni kuangaliwa tu.
Kuangaliwa tu hiyo.
Sio password.
Sio password. Sasa password.
Anyway, unaficha?
Kama kuna password, unajua security wise password inasaidia. Simu ikipotea, kuitrack na nini na nini, umeelewa? Si mtu hawezi kufikia details zako akaona una vitu gani.
Sio lazima wife
Kwa sababu sasa hivi watu wengine wana style zao ile wakina nini mambo yetu yale wanapiga picha.
Wanajirekodi.
Kwa hiyo ile inasaidia mtu akitaka kuchukua ile simu anaiflash. Lakini kiukweli wewe una password, mimi mmeo, na wewe mimi nina password. Alafu wewe you don't get shida hapo.
Inakuwaje?
Ila tukienda kwenye time na nini,
Yaani maana yake pamoja na hizo security zenu zote unazoweka Mimi na wewe
Wewe unaficha nini na mimi naficha nini?
Ikiwa kama yes.
tusifichane. Yaani wewe ya wife unajua, wife anajua ya kwako.
Hiyo hapana, hiyo haipo go. Yaani ukianza kuona tunataka kudai ya mwenzio ujue wewe una tatizo.
Kuria bana.
Mimi nakwambia hiyo. Yaani wewe angalia wewe tuseme no, tuseme kitu kiukweli. Ukianza kuona kwamba mwenzio labda kwenye simu yake ana jambo, ndipo unapotaka utamani kujua labda kutokana na matukio ambayo ushawahi kupigwa na vitu kama hivyo. Lakini hauwezi ukahitaji kujua password ya mwenzio ikiwa hakuna jambo lolote ambalo lina tofauti. Mpo pamoja, ratiba zinajulikana, unajua ratiba yake, unajua yuko wapi. Hutahitaji kwa sababu kila kitu utakuwa na uwezo wa kukimonitor.
Kwani Musa wewe unaweka password ya nini?
Mimi naweka password kwa ajili ya security moja, kwa sababu hii ni ofisi ya baba. Hii ni ofisi ya Ya baba kama baba.
baba.
Ushanifahamu vizuri?
Kichwa cha familia. Kichwa cha familia.
Kichwa. Mimi niko, unajua mimi niko hapa ni kichwa cha familia, msichukulie poa.
Hujaelewa unachokisema. Una maana mume.
Ndio mimi nakukumbusha wewe.
Okay.
Kama mume au?
Mimi kuna watu huko nyumbani yani.
Kwa sababu tatizo liko hapo, je, vipi unaposema ubaba? Hautaki kuwa baba kwa mke wako. Unatakiwa uwe mume.
Yaani wewe hivyo vyote ni kichwa.
Yeye ni baba kwa watoto wake.
Yaani vyote viwili ndio nakwambia. Yaani wewe sikiliza, acha falsafa hizo. Yaani baba, ukishaambia ni kichwa. Ndio maana tangu mwanzo unaweza definition ya kichwa. What is the meaning of kichwa? Na mama katokea wa? Kwa sababu hata wakina mama kabla ya kutuzaa walitoka kwenye mbavu zetu. Walikuwa ni sehemu yetu.
Unajua kwa nini
Na ndio maana sisi wengine ndo kafundishwa hivi, ishini nao kwa akili. Kwa akili. Na moja kati ya akili ambayo nakupatia hapa, kama una provide kila kitu, una hofu na nini mpaka upate password ya mkeo?
Mimi mimi mkeo sasa ndo na hofu.
kwa mfano, Twende kwa Na ndio maana mimi sijakuoa wewe, niliyajua haya.
Mimi mkeo sasa ndo na hofu.
Angalie sasa.
Musa.
Hiyo story dada.
Mimi nina mwaka wa 10 kwenye ndoa.
Kiache. Kichwa kiache kitaliwa dada.
Una finish vichwa.
Musa.
Ngoja kwanza. Watu wamalize msana.
Musa. Mimi mke wako sasa ndo nataka password.
Ndio maana mimi sijakuoa wewe. Niliyajua hayo. Ndio maana nilikwenda kumuoa mtu ambaye mwaka wake wa 10 na mimi. Mimi mwenyewe sasa kumuuliza password yake ya simu si nini. Mimi najua password yake tu ya ATM basi, ndio mimi najua vitu muhimu kama hivyo. Na najua ya kwangu hiyo basi. Lakini habari za simu tuje kuulizana. Kwanza simu yake, simu yake, simu yangu, simu yangu.
Hiyo ndio mambo ya sasa sasa.
Ikiita hii hapa simu. Kwa sababu gani?
Haya ndio mambo ya uhuni hayo.
Mimi namuogopa nini? Yaani kwa nini mwazie kibaya kuhusiana na Ya nini?
kama unamuogopa lakini?
Kwa sababu gani? Kama kuna jambo lolote sielewi nitaliuliza. Oya, mbona kuna 1 2 3? Naomba niambie what's going on. Na mimi nitakapoona kwamba hili jambo eti hasilielewi kwa maelekezo yake yeye, Mwanaume na paswa find out means, sababu ni baba, ukishaambia ni kichwa, maana yake ndio ulinzi na kila ulinzi na usalama yani.
Ya password.
Find out what's going on. Ukishindwa hapo wewe sio baba. Eti paka upewe password ndio ujue nini kinachoendelea.
Unajua unazungumzia upande mmoja. Kuna upande wa mwanamke kutaka password yako.
Baba maana yake utakuwa umeshindwa.
Umeshindwa nini?
Sasa umeshindwa nini?
Umeshindwa nini?
Mimi nakuuliza hapa, uhonge vizuri nyumbani. Unaulizwa nini wewe?
Hivi Ndio siku zote ndio solution ya kila kitu.
Wewe wakati umeondoka nyumbani.
Money is not everything.
Hela sio kila
Sio solution ya kila kitu.
Money is not everything.
Musa, sasa hivi Wanawake wetu hawa.
Hizo kauli za zamani zote ndio wale wale kati education na hela unapenda nini?
Huwezi kuamini. Unajua mimi nimefanya research.
Ndio tunakutana mjini sasa hivi.
Mimi nafanya sehemu ya entertainment.
Acheni ujinga nyinyi.
Mimi nafanya kazi sehemu ya entertainment.
Education na hela.
Ela.
Wanawake wana power kubwa sana kwenye matumizi kuliko wanaume.
Nyinyi ndio education is better than money
Yes. Ni kweli.
Kwa sababu gani?
ndio.
Wao kidogo wana mipango. Wanaweza kaja usiku huyu anafanya sio wapi, huyu anafanya, wana makundi yao kwanza.
Theories.
Wana SACCOS zao, wana zile vikoba, sio nini, yani wana michuzi fulani vinaingia kila wiki.
Yeah, okay.
Wanatumia ile mbaya, wanakutana like every week. Umeelewa? Wanajirusha, wanafanya kila kitu.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo wanawake katika jamii ya sasa hivi huwezi kuamini, inawezekana kama sio 50-50 wamezidi wanawake.
Wamezidi wanaume.
Wanaume.
Wamewazidi wanaume.
Yes.
Umeelewa? Achana na ile kwamba wanaume wana hela nyingi, yani spending, yani ile spending power.
Average, yeah, the average, yeah.
Wanawake wana spend sana sasa hivi. Yani wana mipango, wanajua, wanaenda kwenye hizo sijui.
Sio sasa hivi wanawake wanaspendi tangu zamani. Wanawake wanaspendi tangu, ndio maana wewe utaka kumjua mke, yani utaka kumjua huyu ni mke wa tajiri na huyu ni mke wa maskini au huyu ni tajiri. Cha kwanza muangalie mkewe. Utajua tu. Utajua. Mwanaume anaweza asipige pamba yeye, tukakaa naye hapa tukala nyama choma, pilipili nyingi, tajiri. Ila mkewe yuko outing na washaji zake wako wapi? Sehemu fulani hivi zile mmetoka si branch. Ushanifahamu zile branch. Ila yeye mumeo yule anatafuta ile hela, wewe umeenda kula milioni 1 branch leo na washaji zako. Tuko naye Kinondoni hapa. Tunapiga ngumu vizuri, tena zote mumeo anakunywa vizuri pombe kali hizi. Nyeupe zile. Seleleko hapo. Tena kila mkimuulizana huko kwenye meza, bwana una laki hapa? Ah, nakutupa. Una 10,000 ndugu yangu.
Anakutoa. Anakukutia.
Yeye mwenyewe anukie vizuri, ila mkeo anafanya?
Ananukia.
Hiyo ndio siri ya kwanza
Ya nini?
ya mwanaume.
Ukisha kujua.
Na ukitaka kujua kwamba huyu mwanaume ana hela, muangalie mkewe. Ni sawa sawa ukienda kwenye nyumba tu, ukitaka kujua hapa panalika
Mkewe.
Lakini sasa Musa anaongelea Joy sio mwanamke wa tajiri.
vizuri, muangalie paka mbwa. Unajua hapa panalika vizuri.
Mwanamke ambaye ana uwezo, ana kipato.
Ana kipato.
Yaani tofauti na mmeo.
Ah, mwanamke hajae kujiacha nyuma. Mwanamke wewe vipi?
Akiwa nazo tu kidogo.
Sasa by nature unajua mwanamke lazima ajipambe, apambike. Yaani hiyo huwezi kukataa. Mimi ndo naweza nikatoka nyumbani hata saluni sijaenda wala sifanya chochote, lakini sio mwanamke eti kusema kwamba atoke tu nyumbani ajifanye hata simple makeup kidogo, ajiangalie wiki ajienda saluni, haiwezekani.
Mjiti eh? Leta chips hizi. Yes.
Mimi siye kuona.
Nimeshambulia sana nitele nayo.
Hiyo haiwezekani yani. Yaani mwanamke ni symbol ya kwanza kabisa kwenye familia kwamba hii familia ina njaa au ina uwezo. Ni mwanamke. Ukishakosa kwa mwanamke, angalie mifugo. Kama kuna paka muangalie. Unajua paka huyu shume.
Kwa hiyo in short, kwa wewe sasa hivi hapo katika point zako zote na opinion zako, utatoa password au utatoa kwa mkeo?
Kama una mifugo angalia maua.
Yeah.
Mi password sitatoa kwa sababu password pia sijaombwa, na password kwangu sio jambo la muhimu, lakini
Maji ya kunawa dada.
Huyo mara
umuhimu ambao ulikuwa unautoa hapa kwa wanaume wenzangu, kwa unaomba sana password, ujue umeshindwa kutimiza majukumu yako ya kimsingi, ndio maana unaomba nini?
soma
Password. Unajua the meaning of kuomba password? Kwamba kuna baadhi ya room hujazifungua. Unataka wazame inside. Ndio maana unaombwa.
bana.
Yaani wewe uaminiki home. I'm telling you, ukiwa unaomba password maana yake wewe home uamini.
Muaminike.
Ndio maana unaomba password.
Kata kamba.
Kata kamba ni wewe. Yaani familia na any time kama unaweza ukasepa hivi. Huyu anaweza katelekeza familia. Ila ukiwa ni mwanaume ambaye unaaminika nyumbani na nyumbani unajua msimamo wa familia ni huu na falsafa ya familia ni hii, hauwezi eti ukamsikia mama anaomba tu nini? Password.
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 How come? Kwa sababu kama ni mchongo, njia kuu za uchumi zote ziko mezani zinajulikana.
Shirika la Haki za Wanawake maarufu kama HAWA kwa kushirikiana na WanawakeLive chini ya mkurugenzi wake Joyce Kiria wanakuletea fursa ya ajira ya kazi za nyumbani kwa wasichana. Mshahara ni shilingi 100,000 kwa mwezi. Shirika linasimamia haki zote na maslahi ya wafanyakazi wa majumbani pamoja na kuondoa kwenye manyanyaso ya aina mbalimbali dhidi ya wale waajiri makatili. Wasiliana nasi kwa simu nambari 0783137777. Dada, changamkia fursa hii adhimu. Ajira yako, tabasamu lako.
Wanawake Live.
Huyu ni Ana, elimu yake ni kidato cha 4, mchangamfu, maridadi na anapenda kupiga kazi. Na huyu ni Msonjo, kijana mwenye digrii ya accounts, mwadilifu na yuko makini katika kila anachokifanya. Wote hawa ni vijana wa Kitanzania waliopata mafunzo ya kiwango cha juu cha upigaji kazi chini ya usimamizi wa taasisi ya vijana Piga Kazi ili kuijenga Tanzania mpya. Vijana wameiva na wako tayari kukusaidia katika kazi za uhasibu, Mauzo na masoko kwenye vituo vya mafuta, supermarket, mahotelini na katika kila unapohitaji wasaidizi wa kuifikisha biashara yako kutoka hatua moja kwenda nyingine. Hii si fursa tu, bali ni kuondoa dhana ya uvivu na badala yake kuijenga Tanzania ya wachapakazi. Kupata vijana hawa wapiga kazi, tupigie simu namba 0783137777. Ewe kijana mwenye elimu na kujitambua, jiunge na mpango huu sasa. Usiseme fursa ya kazi, sema piga kazi.
Sio uchumi tu jamani, Musa.
Sio tu hilo.
Kwa mfano sasa hivi imefika stage ambayo tulikuwa tunazungumza kwenye ile chat iliyopita, wanaume wamekuwa hawaogopi kucheat. Unajua cheating, yani wanaume hawaogopi tena.
Imekuwa ni kitu cha kawaida.
Yani imekuwa ni kitu cha kawaida. Yani wewe unaenda kwa adventure na mke wako, lakini kesho utaenda na mchepuko wako, kesho kutwa utaenda na mwingine na mwingine. Yani ni kawaida yani.
Na mke wa venture yuko tu anapokea.
Yupo. Hata mama yako nyumbani sometimes mpeleka pia mwanamke wako mwingine na anajua Yani ni kawaida.
Unaona? Yani ni ndio Tukaja kwenye issue ya password kwa sababu tunaachiana sana uhuru. Unakuta watu wanafanya mambo yao.
Mimi naomba nilijibu hilo.
Kwa hiyo naomba uitoe kwenye mambo ya kipesa. Yani sio mambo ya financial.
Sasa naomba nilijibu hilo in a good way.
Maswala pia ya ule upendo, yani wewe na mke wako na mpenzi wako mnaaminiana kimapenzi mpaka yani kila kitu mnaachiana kwa uhuru, sio swala la
Ni kweli.
Irene?
kuhudumia.
Sasa hilo ulikuwa unalizungumzia hivi sasa la watu kuwa huru hivyo na kufikia uhuru huo
Njoo.
Wa kuchiti bila kuuoga wala bila heshima.
na si kwamba wanachiti. Wewe kabila gani?
Mchaga.
Mchaga. Ah, Mchaga wapi?
Marangu.
Marangu. Wewe babu yako alikuwa na mke mmoja?
Yes.
Babu yako alikuwa na mke mmoja mpaka anakufa. Muulize Venture babu yako.
Irene njoo.
Ah, pilipili ndio hiyo.
Wewe mtu wapi? Ila watoto mkijibu vizuri na bila kuwa na kinyongo, ndio tukafikia pala tukajua yaani ni nini kinachokosekana.
Naomba barafu sasa alafu.
Ni nini kinachokosekana?
Hapa na kitu kidogo. Hiyo
Jamani, katika research inaonyesha hivi.
Wewe umeoa?
Mwaka wa 10 kwenye ndoa.
Ndoa yako ni ya wake wengi, mke mmoja?
Mimi ndo mimi sasa si mtoto wa Kiislamu. Sasa unategemea nini?
Okay. Sawa, lakini
Mimi hapa ridhaa tu, yaani nikipata boom naongea na mwenzangu vizuri
naongeza.
Naridhia.
Lakini nyinyi, angalau nyie hiyo iko hivyo. Lakini kuna wale wengine ambao wana ndoa ya huyu mmoja.
Nilikuwa narudi sasa mimi nimetoka huko, narudi kimila. Lazima tuheshimu sasa tamaduni na mila zetu, si ndio?
Lakini kuna nyingine ambazo zimepitwa na wakati pia.
Ziheshimike. Sasa kama hizi ninazozungumza hizi za ndoa za wake wengi, sisi huku ndo tunaaminishwa na watu wa magharibi kwamba zimepitwa na wakati, lakini watu wa magharibi hao hao ndio sasa hivi wanatuambia hivi ni fashion. Sasa hivi mwanaume kwa mwanaume kuoana, mwanamke na mwanamke kuoana ni fashion, na hata katika movie, katika lifestyle it's a fashion. Ila sisi utamaduni wetu ndio umekuwa ni wakipuuzi na wakipumbavu, eti mume mmoja kuoa wanawake wengi. Lakini
Hapana, hiyo si iko kidini.
narudi basi, utakuwa umenielewa. Mimi narudi kidini kwangu, mimi nimekwambia mimi Muslim naruhusiwa. Kimila kwangu mimi babu yangu alikuwa na mke zaidi ya mmoja, tena watoto walikuwa happy tu, watu wana enjoy.
Lakini wakati unaanza na mke wako unamfahamisha kwamba yani wewe utakuwa open kwamba utakuwa
Hiyo
Alafu
na mwanamke mwingine au wanawake wengine.
lazima unafuata taratibu gani? Unafuata taratibu gani?
lakini mi namuona Musa anaongelea sana kuhalalisha, tunaongelea cheating.
Sasa hivi kuna nani aliyewahi kuhalalisha kabla hajachiti?
Ukiwa na mahusiano nyuma ya mgongo,
Mbona tunapoteza muda hapa? Nani na aseme hapa?
Lakini ndio maana tunasema hizi password zingekuwa ziko wazi
Hii venture hii
Hii unajua
hata
hicho
unatumia hii.
tunaongezea.
kichwa kiache, hicho kichwa
isingezungumza.
Nikupe na tomato eh.
Yaani nani kakutana na wenzie leo wakajitunza mpaka
dada, kichwa cha samaki,
Tomato unahitaji?
Hataki.
kichwa cha samaki niweke hapa
tuzungumze ninyi, tuzungumzeni
Eh?
hicho
Dada,
vinavyowezekana jamani.
Ah.
Kichukue.
dada, washroom iko.
Kitoe tu hapo.
Eh.
Counter.
Binadamu kwanza anatamani jamaa, ndio baadaye na
Mm.
Lakini kutamani sio kucheat, unless umecheat.
Kichwa cha samaki lakini na uzuri wake.
Sasa
tamani.
Kichwa cha samaki.
kuchiti si kunaanzia na kutamani kwanza.
Watu wengine wanapenda kula.
Hujanielewa point yangu.
Wewe brother, dini gani kwani?
Ngoja kwanza.
Ndio vile nikugonge upande kila sehemu mpaka.
Ngoja, hujanielewa ninachokisema. Sisi tumeuliza, tumezungumzia kucheat. Ku act
Tunazungumzia cheating.
Yaani watu wanachiti ile kinoma noma.
physically act of cheating.
Sasa utachiti vipi bila kutamani babu?
Usikiliza. Acha, umeshatamani umecheat sasa. Ndio tunazungumzia sisi.
Umetimiza lengo lako.
Yeah.
Umetimiza lengo lako.
Umeshanifahamu, umekuwa satisfied.
Ndio
Njoo sasa.
sasa issue ndio hiyo hapo. Make ndio alikuwa anasema so uhalalishaji wa kuoa wake 9 au 10 ni kucheat, swala la kucheat.
10, yeah. Kucheat.
Hivyo nataka kuniambia babu zetu walikuwa wanaenda tu moja moja direct wanaoa waja.
Hatuzungumzii mababu, mimi nakuzungumzia wewe sasa hivi tunaongea.
Sasa hivi why?
Sasa sisi sasa hivi katika maisha yetu ni kwamba
Wewe hapo sio sisi. Usiongelee watu wengine, jiongelee wewe.
Ah, yaani anasema mkubwa ya rabi nafsi yako ndio kikubwa anachokisema yeye.
Wewe sio sisi.
Mzee wangu ndio hiyo.
Wewe achana mababu na babu yako bibi.
Ya rabi nafsi.
Sababu hata mambo ya mapato yanaingiliana sana na cheating.
Nafsi yako.
Ona, ngoja nimsaidie Musa.
Wewe umeelewa hiyo?
Ngoja nimsaidie Musa.
Yala binafsi mkubwa wewe.
Ngoja nimsaidie Musa.
Nilikuwa nataka niseme lakini mkubwa anataka kunisema.
Kwa unataka kumsemea sasa.
Zamani Ilikuwa inawezekana.
Sawa.
Kwa sababu tunaongelea zamani na sasa hivi. Na ndio maana huyu akitaka kusema mababu mnamkatisha. Iko hivi. Zamani nadhani kulikuwa kuna mawasiliano mazuri sana.
Hawapendi mfano hiyo. Babu zao wote hao.
Na imani ilikuwa ni kubwa.
Watadanganya nini bwana hao?
Wewe Musa wewe.
Kwa sababu hata kwenye vitabu vya dini yule Yona, unakumbuka Yona?
Kichwa.
Story ya Yona.
Ameng'ang'ania kichwa. Kichwa samaki.
Yona alimezwa na samaki.
Mimi najua story ya Wakorinto. Yona
Akatapikwa sijui baada ya siku 3. Umeelewa? Ah, huyo mtu ana mke, anarudi nyumbani anasemaje? Umeelewa? Zamani nadhani kulikuwa kuna connection nzuri sana kati ya mwanamke na mwanaume na
Mawasiliano yalikuwepo.
mawasiliano. Sasa hivi imekuwa ni ngumu. Sasa hivi kuna sheria za Kiislamu zinasema bwana mtu anaweza kuwa na wake wawili, watatu, wanne, watano, lakini unarudije tena kutoa taarifa nyumbani? Ndio maana matokeo yake watu wanaanza kucheat tu.
Kwamba unataka kuoa.
Kwa sababu wanawake nyinyi pia mmekuwa wakaidi sana, mkubali.
Sababu hiyo wewe unaikubalije sasa?
Wewe mwenyewe
Kwa sababu hiyo ya wake
Kwamba ukewenza.
jifikirie.
wengi, ukiweza wenyewe mpaka mke wako wa kwanza aridhie.
Alafu jamaa kama anaitaka hivi.
Na lazima kuwe kuna changamoto ambazo zinakupelekea.
Changamoto zinakuwepo kwa sababu Musa, listen, Musa,
Lakini sasa hivi mnaamka tu.
Wewe hakuna mwanaume ambaye
sasa hivi no.
Yaani wewe mume wako kaamka asubuhi, wewe unajua kaenda kazini kumbe kaenda kuoa.
haitaki hiyo. Bado unafunga funga hapo.
Kweli hii dini ndio inasema hivyo Musa.
Wanyooke. Okay.
Asubuhi unaamka, unaaga mke wako unaenda kazini, unaenda kuoa.
Wewe mwenyewe kunitimizia mimi mahitaji yangu.
Ndio dini inavyotaka hivyo.
Unajua no, wao
Siku hizi mlikofikia. Yaani wewe unaamka unaenda
Hata ile
kuna
zako
kutimiza ile basic needs kwa familia yako hiyo ya mke mmoja, bado hujaweza ile 100% ukaweza kutimiza
taratibu za kidini na taratibu za kimila. Sawa.
huyo mke mmoja
Alafu unaongeza mtu mwingine.
mahitaji, hujaweza kumhudumia, then unaongeza
kumhudumia tu hujaweza.
Sawa. Kwa hiyo wanawake wengi wanachogopa kuongeza mtu mwingine kwa sababu ya kugawana kipato kidogo kilichopo.
mke wa pili.
Nimekwambia uchumi hapa.
Hiyo ni sawa, hiyo ni one of the reasons. Mimi nimekwambia hiyo ni one of the reasons, lakini sababu zipo nyingi.
Wewe tutafute hela.
Kichwa, kichwa.
Lakini hiyo ni kwa Waislamu, ni kwa wale ambao mna dini yenu inaruhusu.
Na wengine tumeoa ndoa za serikali na kimila.
Wale wanaoturuhusu
Usichanganye ndoa hizi.
za kiserikali iko ya mke mmoja au wake wengi.
Tuna ndoa za kimila mama.
Hasa wengine tunakubali mke mmoja
Mama, kuna ndoa za kimila.
Za kimila
Yeah, zipo na zinakubalika kwa nchi yetu.
Ndoa za kimila zipo.
zipo.
Inakubalika kwa nchi yetu.
Na naomba nikwambie
ambazo
Mimi na rafiki yangu
vipo.
zinasemaje?
Hivi vitu viko wazi zaidi shaka cover zile kahaba, yani viko wazi. Hii ndoa ya kimila, mila hii na tamaduni 1 2 3, huyu sawa, huyu hivyo.
Lakini wazee wetu mbona kuna vitu vingi?
Na ndio maana hizo option zipo kwenye haya maisha, unaweza kukubali ya kidini.
Ipo.
Wazee wetu sisi zamani walikuwa na wake wengi, au hata kama sio mke amezaa naye.
Wote.
Na ndio maana wazee wetu sisi ukiwa mkaidi tu wewe utashangaa kaja ndugu yenu kaja.
Lakini pia wazee hao walikuwa wanafanya hivyo ni walikuwa wana mali nyingi, walikuwa na uwezo wa kunini ya
Umetambulisha ndugu yenu.
Uchumi.
kuwahudumia wake zao.
Uchumi.
Nashangaa
Mnashangaa alafu kopi
Uchumi.
ikatokea wapi?
ile ile.
Sababu mzee alikuwa zamani akuoa wewe, unaenda kuchukuliwa kwenu, unaletwa huko wewe.
Haya jamani.
Nimalizie
Familia unapewa ng'ombe 70, ng'ombe 50. Wewe ukifika huko wewe mwenyewe unapewa mji wako, shamba lako ilo hapo mama.
Umeona sasa, umeona sasa.
Wewe unakaa hapa unafikia kwako.
Maana yake huko tulikotoka hakukuwa na heshima.
Na kulikuwa pia kuna heshima kwa sababu leo
Hizo ndoa zilikuwa ziko pia kiujasiriamali. Ilikuwa wanasema hizo polygamy zilikuwa zinachangiwa sana na masuala ya uchumi. Mwanaume alikuwa anaoa wake wengi, sio kwa ngoja nikwambie, mwanaume alikuwa haoi wake wengi kwa sababu ya mapenzi.
Na mpaka leo ndoa ni uchumi. Mimi mwenyewe mtoto wangu wa kike nitamuuliza bwana wewe mzee ana hela.
Alikuwa anaoa wake wengi kwa sababu alikuwa na mashamba,
Msikize Musa anamuuliza
Mashamba
anatakiwa produce watu wa kuweza kufanya zile kazi.
Hata jamani.
Kwa akiwa na wake wengi anapata manpower ya kuweza kulima na kuproduce utajiri kwenye familia.
Sawa.
Haikuwa ni kwa ajili ya mapenzi.
Hata katika nafasi za uongozi ilikuwa pia hiyo inachangia.
Narudia tena, narudia tena. Unajua kila kitu ni kipaumbele. Yaani kipaumbele ni nini? Mimi mwenyewe ni mzazi. Lakini leo najiuliza mabinti zangu wale wakienda kuolewa pale ambako hakuna uchumi. It means kwamba wale wajukuu wakiumwa ndio mimi, si ndio? Shule wamefukuzwa ndio mimi. Wewe nani nakubali upuuzi huo nyinyi? Achini mambo yenu haya kijinga bwana.
Kwa hiyo ndio baba uchumi.
Eh bana, ngoja basi. Basi. Haya.
Uchumi jamani.
Kasema atamuuliza
Yaani huwezi kuulizwa password kama uchumi haujayumba.
Ngoja.
Uchumi ukisumbua utaulizwa password.
Hapo kuna tatizo.
Ni uchumi.
Haya jamani, kabla tujafika mbali. Nyie mlokula tuambieni kwanza chakula kilikuwaje?
rate the food.
Tuambieni.
Ila mmekula wote samaki afu hamuongei.
Kiukweli
Tuambieni chakula kilikuwaje? Kwanza ulioda nini?
samaki hatari sana. Yaani very fresh.
Yeah, shishi anatisha.
Kwa hiyo sisi yuko vizuri.
Shishi anatisha, shishi anatisha.
Yaani chips nzuri, presentation proper, kachumbari ya Kiswahili
Nimependa chips ni safi.
Chips safi hapo
safi.
Si safi tamu.
tamu.
Alafu
Bato umemaliza kumbe?
Yeah.
ana pilipili yake.
Nimependa chips zake zinavyopikwa.
Chips okay.
Yaani iko proper.
Zina taste.
Kajipanga.
Eh bana, sio mchezo.
Ila tu inabidi yes.
Chips zina taste. Umeona nimezila eh?
Eh bana, nyinyi kazi yenu ngumu sana kuliko ile kuifanya Masaki.
Password hiyo tu ya kutoa jasho
Ila kuna
Sana.
sasa hivi.
kitu nataka
Password.
Mimi nimesoma script tatu.
niseme.
Tuambie.
Dakika 20 sisi tumemaliza.
Sio mchezo hapa hatari sana.
Wewe tuambie chakula unakionaje?
Mimi kwa sababu samaki pia nimemla, lakini Venture, unajua yeye Venture anakula kukaanga.
Lakini tofauti.
Mimi nimekula ambaye makange.
Yeah, wewe ulikula makange.
Makange.
Yeah.
Na tena uzuri Nimetoa maelekezo. Mimi sio mpenzi wa nyanya nyanya. Kwa nikamwona naomba tu uniwekee kitunguu, uniwekee carrot, labda na hoho kidogo kama ipo, na ndimu ndimu.
Ile dry kavu.
Unajua midomo yetu si inaoza oza. Inatumika kufanya vitu vingi. Kwa midomo kama inaoza. Kwa lazima tupate vitu vya kunani.
Alitakiwa G-spot yule.
Unaona vitu vya kufanya mdomo uchenguke chenguke hivi yani uweze kutafuna vitu.
Sasa mimi advantage zangu yani.
Kwa hiyo makangi ya samaki ni mazuri sana hapa Shishi Food kwa kweli. Mimi nimefurahi na
Mimi nafikiri tutaondoka na kama ya kwako, kwa sababu napenda kula na mwenzangu, siwezi kula peke yangu.
Haya.
Nyinyi ndo mnasema, ndio mwenzako pale kiingia na kijipasi hivi saa 8 usiku saa 9 na kitupa pua.
Kwa heshima.
Saa 8 saa 9 unatoka wapi?
Yaani kichwa cha familia kimerudi.
Saa 8 saa 9.
Musa, Musa, kichwa cha familia kimerudi.
Wamesha kumarinate.
Mama.
Unarudi sasa
Kichwa cha familia
Saa 8 saa 9. Saa 8 saa 9. Hivi saa 8 saa 9.
Hapa hiyo mkubwa.
Ndio maana mnashindwa hadi kufanya morning glory.
Haya kwako.
Morning glory mnashindwa kufanya.
Experience yako hiyo. Hiyo ni experience yako inayokukuta.
Kichwa unarudi saa 9.
Jamani, naona tuishie hapa in terms of password. Inavyoonekana hapa swala la password ni gumu.
No, sio ngumu.
Kwa hiyo
Password ni uchumi.
Huyo ni mtu anambia password ni
Hilo limepita.
Kwa hiyo ngoja basi kwanza. Joyce, kwa hiyo tunakubaliana kutokukubaliana?
Yes.
No. Wana option. Swala la password nini? Mimi sasa swala la password ni uchumi. Nani mwenye uchumi anaulizwa password? Nani mwenye uchumi anaulizwa password?
Wapo.
Mtajie hapa mmoja hapa mimi hapa.
Wanawake watatu sasa hivi.
Nani?
Akiwa na kipato chake.
Chuma wewe kama unaulizwa sisi tunaelewa haya mambo. Venture. Kama ushaanza kuulizwa uchumi.
Akirudi na
Wewe mwenye venture jipime.
Saa 9. Saa 9. Wewe muda wote alikuwa wapi? Saa 9 za usiku arudi na pasi.
Na tena kumbuka saa 9 anarudi, anatema kushoto anafikia kulia.
Alafu
Na paseli yake namna hii.
Tulia. Alafu mrudi na baki yako whisky yako moja.
Hapo unakuwa Musa,
Alafu unapokelewa.
For you,
unakuwa Musa.
Unapokelewa.
Sasa kumbe unafanyaje? Kichwa kimerudi.
Unapokelewa saa 9.
Alafu Huseni unakuwa una kibokizo chako. Malo malo whisky soda.
Yaani kwa kweli
Ujinga huo.
Haya, mimi naona tuachie watu online waendelee topic.
Yaani kwa kweli.
Tuachie watu online waendelee na
Waendelee na topic gani? Topic ishakuisha.
Haijaisha. Uchumi wewe maoni yako wewe. Wewe kwanza huwezi ukarudi nyumbani kwako saa 9 za usiku. Uko chakari.
Yaani wewe ndio utakiwa password utoe kabisa.
Eti umeenda kipaseli chako
Oh, unaona sasa ukorofi huo, ukorofi. Ukorofi huo.
Kodi ya nyumba mwaka mzima, mshahara kila mwisho wa mwezi, unapata wapi hela? Acha mambo yako hayo.
Hapana, sio fair. Yaani sio fair kabisa.
Na
Sio fair kusema eti kwa kuwa wewe ni kichwa cha familia urudi saa 9 za usiku.
Mimi nawaambia.
Wewe mkeo akirudi saa 9 utamuelewa.
Anatokea wapi?
Wewe unatokea wapi?
Joyce na Meki huo ni ukorofi. Ukorofi huo.
Wewe wanaume ni uchumi. Tafute hela bwana.
Wametudhihirishia kwamba wanafanya.
Ah, na Meki lawama siye kuwa mzigo. Ndio maana lawama mtu wala hapati kibiongo katika kubeba lawama.
Kama baba ni kichwa, unaacha kubeba mzigo mzito kichwani.
Musa,
Ndio hapo kipimo cha mwanaume ndio.
Namwambia Meki lawama siye kuwa mzigo. Ndio maana mtu hapati kibiongo wala hapindi kubeba mzigo wa lawama. Sababu hajawahi kuwa mzigo.
Wewe utataka password ya mpenzi wako.
Yes.
Na uko tayari kumwachia password yako?
Niko tayari kumpa simu yangu aende nayo kazini.
Uko kwenye ndoa mwaka wangapi?
Mwaka 9.
Uko tayari kutoa password venture kwa mkeo?
Kata simu.
Hautoi. Aaron,
Na yuko kwenye ndoa miaka mingi.
Na uko tayari kutoa password? Kwa nini hujasikia? Uko tayari kutoa password kwa mkeo?
Sisi tunakuangalia.
Anasema ana process.
Wewe huyu.
Hapana, jibu lake la kwanza.
Amemkalia
Jibu lake la kwanza. Jibu lake la kwanza. Hawa wanaume wote mpaka sasa wako wewe.
Mimi I'm ready.
Umeona wanawake wote tuko tayari kutoa password na kupewa password.
Amemkalia chapati.
Mzee vipi? Password unatoa.
Password
Unatoa password kwa mpenzi wako.
Ya maisha yangu.
Unaona?
Hiyo nitatoa eh.
Lena, password unampa mkeo na yeye awe na ya kwako.
Password siwezi kumpa ila awe mjanja kuangalia.
Basi jamani, mimi nafikiri kwetu sisi hapa Tumepata picha.
Tumeona.
Yaani wanaume wako tayari kushare password zao na wake zao, lakini wanawake kwa sisi tumewakilisha baadhi ya wanawake wengi tu kwamba wako tayari unless kama wana cha kuficha.
Mke awe mjanja.
Lakini mimi naamini kama huyu ni mpenzi wangu, why ni nifiche nini?
Ni wanawake nyinyi ndio mtakaotoa simu zenu wewe. Usiniambie wewe.
Wewe. Hebu nipishe huko. Jamani, hebu tusikie kwa upande wenu.
Wewe, mtu ana mtu wake wa simu.
Lini
Ana mtu wake wa mafuta.
Swala la password.
Ana mtu wake wa renti.
Unasemaje?
Kata simu wewe. Eti akupe password yetu. Wewe.
Kwamba
Mtu wa renti anapiga simu saa ngapi? Mtu wa gari service.
Yaani mtu ananilipia rent.
Hayo yajui leo.
Eh?
Wewe kuna watu wa credit bando tu baby daddy.
Baby daddy.
Yaani kwamba mwanamke
Alafu wewe pia unayemhudumia wewe unaye pia kijana wako mmoja hivi.
Kuna listi.
Wewe unaweza kutoa password wewe.
Sasa ngoja sasa mimi nikwambie Joyce,
Sasa hiyo
Tuongee ukweli.
Joyce, kabla tujamaliza kuzungumza, mimi nikwambie, mimi na rafiki yangu mmoja wakati tunafanya kazi zetu wakati tunafanya
Wanawake ndio mwezi hiyo. Mjadala hujafunga.
Tumemalizia. Nafikiri hii ni mada mpya hii. Yaani kwamba mnachotaka kusema yaani kama nimewaelewa ni kwamba
Wakati tunafanya
Wanawake ndio hawawezi kutoa password.
Ndio hawezi kutoa password kwa sababu ana msururu wa wanaume. Kwamba yani kuna wa renti, kuna wa service ya gari, kuna wa chakula.
Maisha magumu wewe unayajua, maisha sasa ni magumu. Wanawake wanapata wapi hela?
Hiyo ni mada nyingine.
Sio tu hilo, hakuna ajira zote mpya zilizopo.
Wabajaji, kuna waboda.
Kuna mtu wa bodaboda,
Kuna muuza kuku,
Kuna bucha.
kuna mtu wa bucha, kuna mtu wa sokoni. Hivi vyote ni visanga ambavyo wanawake wanapitia.
Mimi
Sio wote.
Alafu unaweza kukuta password ya mwanamke iko kwenye
Alafu kuna mwingine ana kila kitu ila ana tamaa tu hawezi kulipia bajaji.
Mimi Musa, mimi nilikuwa nataka ni pale mwanzo pale nyuma, narudisha nyuma kidogo pale
Topic nyingine inabidi tuingie.
Sikilizeni nganganga.
kwenye cheating pale. Mimi wakati nafanya sijaingia kwenye utangazaji, nafanya kazi za clearing na rafiki yangu mmoja simtaji, lakini tulikuwa tuko naye ofisini kule town. Sasa yeye ana mke, alafu pale ofisini pale pia ana dem pale ofisini. Alafu kule nyumbani kwake anapokaa yani jirani yule jirani anapokaa pale na ana dem mwingine. Sasa sio tumekaa tunapiga piga stori zetu. Yeye mke wake alikuwa anakuita Kamanda Kova. Sasa na ndugu yangu mmoja watu wa Mwalimu Jini. Mwalimu Jini sasa sio akamwambia we kwa nini una wanawake watatu ofisini na kule nyumbani kwako una mwanamke na kule yani kwako una mke, alafu jirani nyumbani kwako pia una wewe. Mwalimu Jini akamwambia kabisa wewe sisi mimi hapa nakutunga jina rasmi. Kwamba si mkeo kwamba Kamanda Kova, kwa hiyo ati Kamanda Kova office ment and neighborhood. Kamanda Kova office ment and neighborhood. Kwa maana mkesi na Kamanda Kova hapa ofisini ana office ment pale kwa ofisini kwa neighborhood kule nyumbani kule Kamanda Kova office ment and neighborhood. Michepuko. Password ya nini? Wewe Joyce vipi? Ngumu. Mimi Password.
Ngumu nini sasa?
Password za nini?
Za nini?
Password za nini?
Una Kamanda Kova. Office ment and neighborhood. Password tena kabisa kwa Kamanda Kova. Najua siku yangu ya kufa.
Kata simu. Mimi nafikiri sio mada ile, jibu lake unalo.
It's a chat, in a chat, it's a chat, Joe on a chat. It's a chat, in a chat, WanawakeLive Chat. It's a chat, in a chat, it's a chat, Joe on a chat. It's a chat, in a chat, WanawakeLive Chat.
Hii ni chat, WanawakeLive, super yuko na vibe. Hizo chati sema utakacho, hakuna mipaka. Superwoman, funguka sema yaliyo mema, sikika vyema ndani ya chat.
It's a chat, in a chat, it's a chat, Joe on a chat. It's a chat, in a chat, WanawakeLive Chat. It's a chat,